Hii katibu wangu itaenda kwa watu watatu, kwa sababu nategemea itakuwa msaada mkubwa sana. Zawadi hii ya hiki kitini itaenda kwa mwenyekiti, itaenda kwa katibu, lakini itaenda kwa katibu wa hamasa pia. Kwa nini nimefanya hivyo? Ina vitu muhimu sana ambavyo nimeona wakati mwingine vinaendelea na vinafanyika, lakini tunakuwa tunakosea sana. Lakini kama mlezi wa vijana nimeona hii itakuwa dawa ya kusaidia kutupa mwongozo sahihi namna ya kufanya kazi. Katibu, wewe mwenyewe unajua taarifa unavyoandikiwa na vijana hao. Wakati mwingine inakuja taarifa kutoka kwa katibu wa UVCCM kata, unashindwa hata kuitafasiri. Lakini sasa kwa sababu mimi ni mlezi, nao wajibu wa kuhakikisha kwamba wilaya ya Rorya tunatengeneza viongozi. Hatutegemei wewe ukawa katibu wa UVCCM kata fulani uendelee kuwa katibu wa milele sehemu hiyo. Tunategemea tuwazalishe wakina Siri Makanaki wengine. Sasa kuwazalisha lazima watengenezwe ili waweze kufika kwenye level alionayo katibu wetu wa wilaya na makatibu wengine mnaowajua. Vile vile uwe mwenyekiti. Wewe leo ni mwenyekiti wa vijana kata, lakini tunategemea kesho utakuwa mwenyekiti wa wilaya kwenye upande wa vijana au upande wa UWT au ni upande wa chama, na hivyo hivyo na ngazi zingine mpaka kitaifa. Hatutakiwi kujikatia tamaa tukaonekana sisi tutaendelea kuwa wadogo pale pale. Kwa hiyo kitini hiki kitatufundisha maandalizi ya vikao, uendeshaji wa vikao namna unavyotakiwa kuwa, utunzaji wa kumbukumbu, uandikaji wa taarifa za kazi. Hiki kitini kitafanya nini? Kitatuongoza. Lakini pia nikakumbuka nyenzo nyingine, tutakuwa na kanuni. Sasa hizi kanuni zitaenda kwa makatibu tu, kwa sababu hawa ndio watendaji sana. Hiki kitini mkitumie, kitawasaidia sana kama silaha ya kuongoza katika utekelezaji wenu wa majukumu. Shauku yangu kama mlezi ni kuona tunakuwa na vijana wenye uweledi, vijana wenye uwezo, vijana wenye kujitambua, vijana wenye kujua tunatoka wapi na tunaenda wapi, vijana wanaotambua tunatakiwa kukifikisha wapi Chama cha Mapinduzi na sio kukiangamiza, vijana wanaotambua umuhimu wa UVCCM au umoja wa vijana wa CCM. Kama utambui umuhimu wako, kwanza huwezi kujijali na huwezi kutekeleza majukumu inavyopaswa ndani ya jumuiya. Kama uliridhia mwenyewe kuitaka nafasi, naomba utumike kwenye hiyo nafasi vizuri. Nilikuwa na kijana wangu hapa, nilikuwa namuuliza leo, hivi kiongozi amekuwaje? Amekuwa mkuu wa wilaya kwa muda mfupi, leo ni mkuu wa mkoa. Sasa kwa tunajadili hivi, kwa nini imekuwa hivi? Mbona ni haraka sana? Utapimwa kwa utendaji wako, namna ambavyo unawajibika kwenye utekelezaji wa majukumu. Kama ukiajibika, si lazima watu waseme, lakini pia wanaona. Sio lazima waseme, ila wanafanya nini? Wanaona. Na wewe unapowajibika kwenye kata yako, sio lazima useme, Ila matendo yako na uwajibikaji wako yataonyesha. Kuna mambo manne ya msingi waga napenda kuyazungumza sana kwa kiongozi. Moja, unatakiwa uwe mwadilifu. Pili, unatakiwa uwe mwaminifu. Tatu, inatakiwa uwe mwajibikaji. Na nne, inatakiwa uwe mtunza siri. Kiongozi, hivyo vitu ni muhimu sana. Usipokuwa mwajibikaji, huwezi kutufikisha kwenye lengo kusudiwa, utatuangusha. Usipokuwa mwadilifu, utatuvuruga. Usipokuwa na siri, kila tunalolipanga litakuwa linatengenezewa ajali, kwa sababu wewe hautunzi siri hata za vikao vinavyofanyika. Kwa hiyo kama kiongozi, hakikisheni mnakuwa na vifua vya kutunza nini? Siri. Mataifa ya wenzetu mnaona yanafanikiwa kwa sababu moja, yanazingatia kutunza siri za nchi yao. Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, wazalendo, wachapakazi, tunapaswa kutunza siri zetu. Sio tunatoka kwenye kikao, bwana kimezungumzwa nini? Unajua kuna mpango huu na huu na huu, sijui kuna hiki na hiki. Hapana. Itatuvuruga, itatutawanyisha, itatuvunja, itatusambaratisha, tutashindwa kufanya kazi. Ili katibu wetu aweze kufanya kazi vizuri, ni pale ambapo mtashikamana, mtawajibika na mtafanya kazi hizo kwa uadilifu huko mbele. Lakini kama hamtayafanya haya, maana yake kila siku atakuwa kichwa kinamuuma. Kwa nini? Kwa sababu leo analetewa kesi ya Bukura, kesho hajakaa sawa, imetokea sijui Nyamagana, hajakaa sawa, wameleta wa Baraki, hajakaa sawa, ni vyesi tu, ni vyesi. Atafanya kazi? Si mtamchanganya? Lakini anatamani kuona katibu, kuna vitu vinaendelea huko, anapokea taarifa. Huku kuna hiki na hiki tumeandaa, tumekuja na mkakati huu na huu na huu na huu. Anawashauri mkakati huu unaendelea, mwisho wa siku tunaingia kwenye nini? Kwenye mafanikio. Kwa hiyo, kwa nafasi niliyonayo ya ulezi, nawaombeni sana sana sana. Mimi binafsi nawapenda sana. Na natamani kuona siku mkiamua kusema yule mlezi si amechoka, tulete mwingine, lakini niwe kuna alama nimeiacha ndani mwenu. Mseme hivi, kwa kweli tumekuwa na mlezi na kuna vitu tumeona amefanya nini, ametupa ambavyo vitatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku ndani ya jumuiya yetu. Na uongozi ni kurithishana. Kesho utakapotoka kwenye nafasi, kama una ueledi mzuri, maana yake kuna mwingine atakuja kuiga na kujifunza kutoka kwako namna ambavyo ulikuwa ukitekeleza majukumu yako kwa nafasi yako. Lakini kama hautakuwa na ueledi, nani atakuja kujifunza kwako? Watasema, yule mvurugaji yule wakati wa nafasi yake alituvuruga, aliharibu chama, aliharibu jumuiya. Lakini ukiwa ulifanya vizuri, utakuwa unahitajika kila sehemu kwa ajili ya kushauri, kuelekeza na kufundisha, ili hao wengine waliorithi nafasi yako waweze pia kufanya kazi vizuri. Pia kitu kingine cha kuzingatia kama vijana, tusiwe wachoyo. Wakati mwingine unaweza ukawa unakijua kitu lakini mwenzako hakijui, wewe unataka kumtengenezea ajali aonekane hajui ili wewe uonekane. Ndugu zangu, hata hayati baba wa taifa angekuwa na moyo wa namna hiyo, asingewacha watu sahihi katika taifa hili ambao tunao hadi leo. Tusingekuwa na uzalendo huu ambao tunao kama angeishi katika mazingira namna hiyo. Kiongozi lazima uwe muwazi. Kiongozi lazima uweze kumsaidia mwingine au mhitaji. Hilo linakuwa ni jambo jema. Dai, katibu nitakukabidhi au utanipa kijana nitamkabidhi pale wakati mimi naondoka kiasi cha shilingi milioni 1 ili muweze